Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa televisheni ya taifa ya Burundi popote pale ulipo. Karibu kufuata taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili. Msomaji wako ni Mizeno Hatungimana, na kwanza kabisa ni muhtasari wa habari zenyewe. Umefanyika Jumanne hii mtihani wa kitaifa unaotoa fursa ya kujiunga na chuo kikuu kwa waliohitimu elimu ya sekondari jijini Bujumbura, ambapo wenzetu wamepita. Mtihani huo umefanyika bila matatizo. Waziri wa elimu na utafiti wa kisayansi Francois Habyarimana ameanzisha rasmi mtihani huo akiwa mkoani Bujumbura na kujulisha kuwa mwaka huu watakaofaulu wataendelea moja kwa moja na chuo kikuu badala ya kusubiri mwaka mzima. Uhaba wa sukari unaendelea kuripotiwa kwenye ghala la kiwanda cha Sosumo hapa jijini Bujumbura. Viongozi wa kiwanda hicho wanaohusika na kuratibu biashara ya sukari wanasema kuwa uhaba wa bidhaa hiyo unatokana na kwamba kwa sasa sio msimu wa kuvuna na kwamba wako mbioni kununua sukari nje ya nchi ili kukabiliana na uhaba huo. Habari kamili. Wasimamizi wa utoaji soko la uzabuni wametakiwa kuheshimu kanuni za shughuli hiyo. Hayo yalichomoza katika warsha iliyoandaliwa Jumatatu hii mjini Ngozi na Bunge la Burundi kwa ushirikiano na shirika la Uswisi hapa nchini kuhusu utaratibu wa utoaji wa kandarasi za soko za uzabuni. Karim Keshimana ana ripoti kamili.
Kama jinsi walivyoelezea kupitia mielezo iliyotolewa mkutanoni, utoaji mzuri wa soko za uzabuni za serikali ni faida kubwa kwa taifa, ikiwa kiuchumi na kiustawi wa jamii, kwa kuwa yapelekea mzunguko wa pesa nchini na hivyo maendeleo kuwafikia raia wote.
De compétitivité, de transparence, d'équité, d'efficacité, d'efficience et d'économie dans la gestion de la commande publique.
Akizindua rasmi shughuli za kikao hicho, naibu wa kwanza wa spika wa bunge Bi Sabine Ntakarutimana alisema kuwa mafunzo hayo ni fursa kwa wabunge na maseneta ya kupata ujuzi wa kutosha katika dhamira ya kutekeleza na kufanyia kazi mswada wa sheria unaohusu upangiliaji na utoaji wa soko za uzabuni. Pia ni fursa kwa wabunge hao na wajumbe wa baraza la seneti kuwasilisha wasiwasi wao na hivyo kuweza kupatia jawabu ya kasoro zao. Mmoja miongoni mwa maswali yaliyochomoza kikaoni ni swala lihusulo kuchelewa kwa utoaji wa soko za zabuni, wale wanaochuana na wengine kwenye soko za uzabuni wakuta wengi wao ni maafisa wa serikali na kadhalika.
Murazi ko duheruka kwinjira mu mugambi mukuru w'igihugu.
Kuhusiana na maswali haya, wataalamu walijibu kwamba sheria iko wazi kuhusiana na utoaji wa soko za uzabuni, lakini unakuta hakufuatishwi kanuni. Hapa wamependekeza sheria ifuatishwe ili utoaji wa soko za uzabuni zitolewe kama kawaida. Mafunzo haya yatadumu kwa muda wa siku 4.
Umefanyika Jumanne hii nchini kote mtihani wa kitaifa unaotoa fursa ya kujiunga na chuo kikuu kwa waliohitimu elimu ya sekondari kwenye vituo vya hapa jijini Bujumbura, ambapo wenzetu wamepitia hakukuripotiwa matatizo yoyote. Ripoti kamili na Paskazia Tungimana.
Kwenye shule ya Lycée du Lac Tanganyika tumekuta mtihani ukifanyika vizuri. Kwenye shule hiyo kumekutania shule za sekondari tano, ikiwa ni pamoja na shule ya Lycée du Lac Tanganyika ya kwanza na ya pili, shule ya Lycée Municipal Buyenzi, shule ya Saint Augustin pamoja na shule ya Komibo. Hapo wanafunzi karibu 454 ndio walikuwa wanasubiriwa kufanyia mtihani sehemu hiyo, lakini baadhi yao 54 walikuja kurejelea mtihani huo. Wanafunzi wawili ndio hawakuweza kuja kufanya mtihani wenyewe. Kwa ujumla, eti mtihani umefanyika vizuri kwenye shule hiyo. Hata kwenye shule ya kiufundi ya ETS Kamenge mtihani umefanyika vizuri. Hapo kulikuwepo viwanja viwili vya kufanyia mtihani. Wanafunzi 413 ndio wamefanyia mtihani sehemu hiyo. Kwenye kiwanja cha pili kwenye shule hiyo kumekuwa kunatarajiwa wanafunzi karibu 700, lakini 18 hawakuja kufanya mtihani huo. Hata kusini mwa jiji la Bujumbura mtihani huo umefanyika vizuri kama kawaida. Tuwajulishe tu kuwa mtihani huo utadumu siku 4 nchini kote.
Akiwa mkoani Bujumbura ambako ameanzisha rasmi mtihani huo na kupitia kwenye vituo kadhaa unapofanyika, Waziri wa Elimu na Utafiti wa Kisayansi Francois Havyarimana amewatia nguvu wanafunzi na kuwajulisha kuwa mwaka huu watakaofaulu mtihani huo wataendelea moja kwa moja na chuo kikuu badala ya kukaa kwanza na kusubiri mwaka mzima kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Katika shabaha ya kusaidia kuinua vijana kimaendeleo, benki ya BIGE iliyoanzishwa kwa ajili ya kusaidia vijana inaripotiwa kutoa mikopo kwa ajili ya vyama vya ushirika vya vijana vipatavyo 444 kwa vyenye vijana 8447. Kwa upande mwingine, mradi PAEEJ unaosaidia vijana kujiandalia miradi ya maendeleo na kupata ajira ulisaidia vijana wapatao 2107. Hayo ameyasema waziri anayehusika na vijana Ezekiel Nibigira Jumanne hii akielezea yale wizara yake iliyotekeleza katika mwaka wa fedha wa 2022-2023. Karim Keshimana na maelezo zaidi.
Katika sekta ya kujiunga kwa Burundi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi ya Burundi ilishiriki katika mikutano na warsha kuhusiana na jumuiya hiyo. Burundi ilishiriki katika mikutano 335 ya kikanda pamoja na mikutano 358 kwa kutumia mtandao wa intaneti, vile vile mikutano 17 ya kuchukua maamuzi, kukiwemo mikutano 6 iliyofanyika nchini Burundi. Katika sekta hiyo, Burundi kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki kumekuwepo maandalizi ya warsha pamoja na kampeni za uhamasishaji na kubadilishana habari juu ya miradi na programu za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilizoandaliwa chini ya mada za kujiunga na jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Kitabu cha takwimu za masuala na shughuli za jumuiya kiliandikwa na kiliidhinishwa kwa sheria zilizopitishwa na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ama kuhusu sekta ya vijana, wizara kwa ushirikiano na serikali ya Burundi kwa ujumla waliandaa kampeni za kuhamasisha vijana juu ya ajira, ambapo walipata fursa ya kumsikiliza Rais wa Jamhuri Evariste Ndayishimiye akiwanoa ubongo vijana wasomi zaidi ya 882 waliopata fursa ya kunufaika na nasaha za Rais wa Burundi. Walihamasishwa kuhusiana na juhudi za kujitafutia ajira bila kuitegemea serikali na hivyo wakitakiwa kuzalisha mavuno kwa wingi. Hapa Benki ya Uwekezaji wa Vijana BIJE na Mpango wa Maendeleo na Ajira kwa Vijana PAEEJ, taasisi hizi mbili ziligharimia miradi ya maendeleo ya vijana zaidi ya vyama vya ushirika 444 vilivyojumuisha wanamemba wapatao 844 vilivyonufaika na mikopo kutoka kwa Benki ya Uwekezaji wa Vijana. Kwa ujumla, miradi midogo midogo ya vijana ipatayo 2107 iliungwa mkono na kufadhiliwa na PAEEJ, kukiwemo vyama vya ushirika 1502 kwenye ngazi ya vijiji. Kimichezo, Burundi ilishiriki katika michuano ya kimataifa 23 na katika mashindano 6 ya kimataifa yaliyofanyika hapa nchini.
Uhaba wa sukari unaendelea kuripotiwa kwenye ghala la kiwanda cha Sosumo hapa jijini Bujumbura. Viongozi katika kiwanda hicho wanaohusika na kuratibu biashara ya sukari wanasema kuwa uhaba wa bidhaa hiyo unatokana na kwamba kwa sasa sio msimu wa mavuno na kwamba wako mbioni kununua sukari nje ya nchi. Jean Paul Chiza na maelezo zaidi.
Uhaba wa sukari unashuhudiwa sehemu ambako kunauzwa bidhaa hiyo, kama wanavyofahamisha wafanyabiashara. Zaidi ya miezi miwili imekwisha hawapati sukari. Hali hiyo inashuhudiwa wakati ambapo kwa sasa ni katika msimu wa mavuno ya sukari. Kulingana na anayehusika na kutoa sukari katika shirika la Sosumo, eti wanapokaribia msimu wa mavuno, kila mara kunashuhudiwa uhaba wa sukari, kwa kuwa ile yenye inakuwa imehifadhiwa kwenye ghala inakuwa imepungua. Hayo yakijiri, eti kuna matumaini kwa kuwa kuna sukari waliagiza nje ya nchi na kwa sasa iko njiani, na imani ni kuwa mnamo siku za usoni itawasili hapa nchini. Wanaotumia sukari katika shughuli tofauti wanataja kuwa kwa sasa kazi zao zimepwaya kutokana na uhaba wa sukari. Mjini Bujumbura, eti wanajitahidi kutafuta lori za kwenda kuchukua sukari mjini Gitega au katika kiwanda cha Sosumo. Raia wanaomba viongozi tawala kuwajibika ipasavyo, wakisema kuwa inapopatikana shughuli ya ugavi iendeshwe vizuri.
Katika ukurasa wa habari kuhusu management ya mali za umma, Wenzetu wamezungukia kwenye tarafa za Muha na Mukaza ambapo wameshuhudia barabara nyingi zilivyoharibika kwa mashimo, hususan katika vitongoji vya Kanyosha na Nyakabiga. Wanaotumia barabara hizo wanaomba wahusika kukarabati miundombinu hiyo. Paskazi Hatungimana tujuze zaidi.
Hapo ni kwenye barabara ya kitaifa nambari 3 itokayo katika kata ya Kinindo na kuelekea katika mtaa wa Kanyosha tarafani Muha jijini Bujumbura. Kwenye barabara hiyo kunashuhudiwa mashimo kadhaa, wala hakuna mtu anayeweza kufahamu kuwa ilikuwa ni barabara ya lami. Hata hali ya nendarudi ya watu na vitu kwenye barabara hiyo inayumba. Madereva wanawaomba wahusika kulishughulikia swala hilo kabla vitu vingi kuharibika. Hata tarafani Mukaza kuna barabara kunakoripotiwa mashimo mengi hapo katika kata ya Nyakabiga ya pili. Mashimo hayo yameripotiwa baada ya kufanyika shughuli za kuikarabati barabara hiyo hivi karibuni. Hata hapo wahusika wanatakiwa kulishughulikia swala hilo.
Mwisho wa taarifa hii ya habari. Shukrani mpenzi mtazamaji kwa kujiunga na televisheni ya taifa ya Burundi. Uendelee kufuatilia na kufurahia vipindi vyake. Kwa heri.